Bwana, mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia channel hii? Kama hujaweza kusubscribe, hebu fanya kusubscribe na kulike na kucomment, utakuwa umetisha sana. Bwana, leo bwana Diamond Platnumz amefanya surprise kwa Chidi Benz, ameweza kumshirikisha Chidi Benz nyimbo moja matata kabisa. Chidi Benz ameweza kufanya surprise kubwa sana iliyotokea iliyomfanya Chidi Benz akashtuka kabisa. Bwana Chibu Dangote amemsurprise bwana Chidi Benz surprise ya kufanya naye nyimbo bila yeye mwenyewe kujua. Bwana Chidi Benz ameweza kuonesha kwamba yuko fiti kabisa katika jukwaa la Wasafi Festival. Wameperform pamoja na bwana Diamond Platnumz wakishirikiana kabisa kusongesha gurudumu la muziki mbele. Sasa inaonyesha Chidi Benz ameweza kushirikishwa moja ya nyimbo matata kabisa ambayo bado haijatoka na ipo karibuni kutoka, lakini Chidi Benz alikuwa hajui kama Diamond ameweza kumshirikisha. Ina maana Diamond Platnumz alienda studio akaweza kufanya nyimbo hiyo bila Chidi Benz kujua. Sasa nafikiri jana ameweza kuitambulisha nyimbo hiyo mbele za umati mkubwa na kuonesha wazi bwana Platnumz ameweza kumheshimu Chidi Benz na kufanya naye nyimbo. Na nyimbo hiyo inaonekana ni nyimbo kubwa sana ambayo itamrudisha Chidi Benz katika game. Kwa sasa Chidi Benz tunafahamu kabisa Chidi Benz akipanda jukwani anaweza kuamsha mashabiki wengi, na bwana Diamond Platnumz ameweza kumsurprise kwa kufanya naye nyimbo. Sasa Chidi Benz amefunguka kwamba Diamond ni mwongo sana, yani Diamond ni mwongo sana. Alikuwa haamini kama Diamond ameweza kuifanya nyimbo hiyo, lakini imekuwa surprise kwake kwa sababu Diamond Platnumz ameweza kuifanya bila Chidi Benz kujua kama Diamond ametia chorus. Kwa hiyo jukwani siku hiyo jana wameweza kupanda na wameweza kuonesha love kwamba ameweza kuifanya na ameweza kumsurprise, ameweza kuifanya kweli kweli bila Chidi Benz kujua. Mashabiki pia wameipokea vizuri nyimbo hiyo na wamempongeza sana Diamond Platnumz kwa kuweza kumsaidia bwana Chidi Benz. Tunajua Chidi Benz ni mlaghai wa madawa ya kulevya, lakini kwa sasa ameacha. Nafikiri kwa mujibu wa maelezo yake, kwa sasa hatumii unga, hatumii madawa. Kwa sasa yuko fiti na tunaona kabisa bodi yake imerudi iko vizuri, tofauti na mwanzo. Mwili wake umerudi uko fresh na umerecover, umekuwa kama zamani. Bwana Chidi Benz tunajua kabisa Chidi Benz huwa anapotea kwenye game na kurudi, lakini ni msanii mkubwa ambaye tayari ana mashabiki wengi Tanzania, hususa kwenye masuala mazima ya muziki wa hip hop. Chidi Benz amekuwa ni msanii ambaye anavutia watu sana jukwani. Kuna mangoma makali sana Chidi Benz alishai kuyafanya kama Ilala Stand Up na mangoma mengine. Bwana Chidi Benz ni mtunzi mzuri pia wa mashairi na ni mwanamuziki ambaye pia ni yuko humble, yani anaweza kufanya nyimbo yote ile. Tunajua aliweza kumshirikisha hadi Mzee Yusuf, mwimbaji wa nyimbo za taarabu, aliweza kufanya collab moja zuri sana. Nyimbo ya Mashara bwana amefanya vizuri kabisa. Kwa Chidi Benz ni msanii ambaye anaweza akashirikishwa na mtu yoyote na akafanya nyimbo nzuri, tofauti na vile watu wanavyofikiria. Bwana Chidi Benz kwa sasa amerudi mjini na amerudi kwenye hit song kali na bwana Diamond Platnumz. Kwa hiyo tunaweza kusubiri tuone hiyo ngoma kama Diamond alivyoahidi kwamba je, video yake itakuwaje, kwamba haina siku nyingi itaruka hewani. Sasa sijui itawekwa kwenye YouTube ya nani, ya Diamond Platnumz au ya Chidi Benz. Tunafahamu Chidi Benz mpaka sasa ana akaunti nyingi za YouTube, kwa hiyo haieleweki ana akaunti gani ya YouTube ambayo itakaa hiyo nyimbo. Nafikiri mashabiki wanasubiri ujio mwingine wa Chidi Benz. Chidi Benz akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz Simba Dangote, kwamba hiyo nyimbo itakuwaje au itatrend kama nyimbo zingine zinavyotrend au inakuwaje. Kwa hiyo tusubiri hiyo ngoma Itakuwaje, ila jana imeweza kuzinduliwa jukwani na Wasafi wenyewe wameweza kuipiga. Tuone je, hiyo nyimbo itakuwa nyimbo kali kama tunavyoona nyimbo zingine kama vile za kina Lavalava au za kina nani. Chidi Benz tunajua ni mzee wa kuvamia majukwaa. Hata hivyo yeye Chidi Benz ni msanii ambaye hakatai show, yaani yeye mwenyewe show hata ikiwa bei gani nafikiri anaenda anafanya. Kwa hiyo tusubiri.
Bwana, omba uteleze ndo tawajua. Ukiwa nacho wewe maana, ukikosa heshima inapungua. Ila nini? Ila tunaishi nao. Sema tena, tunaishi nao. Tunafanyaje? Tufaisha, tunaishi nao. Tunafanyaje?
Oh, wanaume wanageuka wanawake kila kukicha, wina to stay na masrei wanafichwa, haso mikato kila bei 36, hatuchoki, hatupoi, haturazi hita.